The Rain Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na hapa tuko visiwani Zanzibar ambapo leo hii kulikuwa mkutano wa waandishi wa habari na makocha wa timu zote mbili kuelekea mchezo wa Simba Sport Club na Mlandege, mchezo ambao unaenda kupigwa kesho majira ya saa 2 kwa sasa Afrika Mashariki na Kati, na sisi tukanyapia nyapia pa kuja kuzungumuza hapa na miongoni mwa staff wa Mlandege. Kwema,
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah ndugu yangu.
Mungu anasaidia.
Kakaida.
Wanasema wenyewe alkisasi haqa,
Inategemea sasa kisasi chako nataka umlipe nani? Sio kila kisasi kinalipwa. Kuna visasi vingine havilipiki ndugu yangu.
Kama cha kwenu na Simba
Kisasi chetu sisi hakilipiki. Hiyo vita hiyo bana, hiyo ni vita nyingine. Na ubaya ni kwamba amekuja wakati ambao sisi wenyewe tunataka tuendeleze dozi. Kisasi watakilipa baada ya miaka 6-7 ijayo.
ndio watalipa kisasi.
Sio kwa sasa hivi. Sisi sasa hivi acha tuendelee kuwapiga dozi, watalipa kisasi mbeleni huko. Vizazi vinavyokuja tena tukiondoka kina sisi ndo watakuja kulipa hicho kisasi. Lakini kwa sasa hivi sio nafasi yao kulipa kisasi kaka.
Sasa hivi wanasema wenyewe quality ya wachezaji wao ni bora zaidi, yani wameongeza mashine.
The same na quality ya wachezaji wetu kaka. Umeangalia game iliyopita dhidi ya Singida?
Nimeiangalia vizuri,
Wale wachezaji waliocheza pale, wachezaji 7 wanatoka kikosi cha pili.
wachezaji 7
7 waliocheza ile game wanatoka kikosi cha pili.
kwa moto ule aliopelekewa Singida.
Ile ni nusu. Sisi, mimi nilisema mapema sana. Ndugu zangu, hii michuano sisi ndio michuano yetu. Yaani uzuri timu ya Mlandege inajua kutumia fursa michuano mifupi kama hii. Na tulijua tunacheza na Singida, tunaenda kupambana tushinde mechi, na tulijua kabisa kati ya Simba na Mafunzo Simba ata qualify semi final. Na sisi tuta qualify mbele ya Singida kwenda semi final. Kwa hiyo mwalimu wetu sisi kocha akasema nisijimalize. Naweka akiba wachezaji wangu wasichoke kwenye hii game, nije kuwatumia game ya Simba. Ndio kilichotokea hapo, tukafunga Singida tukawa na wachezaji 7 kikosi cha pili.
Na mnaiona nafasi yenu kwa asilimia ngapi kumtoa mnyama Simba Sport?
Asilimia 80 kama si 70 mpaka sasa hivi. Tumefanya mazoezi leo ya mwisho. Ile unajua kuna ile namna utayari wa wachezaji unakufanya unakupa confidence ya kuweza kuamua game. Mpaka leo tunatoka asubuhi mazoezini pale, brother, wachezaji wanatamani kama ile mechi ingekuwa ndo saa 4, yani tunamaliza mazoezi saa 3 pale saa 4 iwepo mechi, tuamalize kabisa sisi twende zetu final.
Mechi saa 4.
Yani wachezaji wanaitaka mechi kuliko unavyofikiria brother.
Sema
Okay, msingi kesho mnyama aje kwa tahadhari sana. Anajua anakuja kukutana na timu ambayo ina historia nzuri na yeye. Yani jana alikuwa anamsikia Ibwe, niliangalia video yake moja hivi nilitumiwa, anasema kuna sijui mshangazi sijui kuna nani yeye. Sasa huyu mnyama anakuwa ni nani kwenye ile mshangazi sijui nani nani?
huyu Mshangazi anaocheza leo ni leo anaocheza leo alisema
Mshangazi ni Yanga. Timu ya mwenyekiti, hiyo ndo mshangazi. Hii inakuwa ni nani?
Huyu ndugu yake na Mshanga.
Basi sisi tunaenda kuendeleza undugu wetu na ndugu yake na mshangazi. Ndugu yangu Ibwe, shinda mechi yako ya leo. Na mimi nashinda mechi yangu ya kesho. Tukutane finali, watu wote wale wala mshangazi na dada yake.
Afisa habari wa Young Africans akashatabiri finali.
Nimeona jana mwenyekiti bana. Kimsingi mwenyekiti kwanza asitafute finali, amalize kwanza shughuli yake ya leo. Ndugu yangu kama maliza shughuli yako ya leo. Mimi namaliza shughuli yangu ya kesho. Tukutane finali. Unajua kama kwa nini anataka Mlandege?
Kwa nini?
Kwa sababu Simba ashafungwa na Mlandege. Singida ashafungwa na Mlandege. Nadhani kama anataka aone, Mlandege wana nini kwani? Mbona kama hao wote wanaokwenda wanapigwa wanarudi kinyonge, yani afu wanarudi kinyonge kwao ana hamna sisi.
Wana ugumu gani hawa?
Ndugu yangu tutakufurahisha. Na sisi sio timu ya kujaribiwa hata kidogo brother.
Ila Simba wana wachezaji ambao wanawaimba sana kina Libasse.
Kwani sisi hatuna zaidi ambao tunawaimba? Jamal Jaku Ozil, jezi namba 49 mgongoni. What a player. Jamal Jaku baba. Musa Hassan Mbappe. Ile mechi ya Singida kama angekuwa tuna utulivu kidogo, angefanya umakini, tulikuwa tunashinda hata magoli 4 5. Nyote mashuhuda pale. Kwenye box kabisa anafinya finya wote wanalala wanakula nyasi. Kwa kimsingi Simba asije kichwa kichwa. Asichukulie udogo ama udhaifu wa wachezaji wetu kama ambavyo alikuwa anafanya mzaji wa Singida Lamidi Pipino, na tulimuonyesha kwa heshima. Yaani na hii naongea sikuingia popote, naongea kwa mara ya kwanza hapa kwenu. Wakati game inaendelea kuna maneno alikuwa anayatoa kwa wachezaji wetu, alikuwa anawaambia kwamba yani nyinyi hapa mnavyojitutumua sijui wachezaji wenyewe kikosi kizima hiki kijumlisha hata milioni 10 hakifiki. Tukamwambia sisi hatuongei, dakika 90 zitaongea.
Zitaongea uwanjani.
Wao kikosi ambacho kinafika bilioni 1 tayari wameenda kuchuma alizeti. Tumewatoa hapa kwenye michuano, wameondoka na boti za mizigo usiku. Kwa hiyo kimsingi sisi usichukulie poa. Yaani usije hapa kwamba timu ni nani mimi ni nani. Hapana. Mlandege sio timu ya hivyo brother. Ukija kichwa kichwa tunakubaruza, unaenda kuendelea na shughuli zako zingine.
Pengine mzigo ulioweka unahamasisha zaidi.
Kivipi?
Si mzigo 150.
Ah, of course, kaka, we, mzigo mwingi hiyo, mzigo ambao unapata kwa mechi tatu, yani ndani ya wiki tu unapata hiyo hela. Ah, kaka.
Na nyinyi mmebakiza mechi mbili.
Kaka, tumebakisha mechi moja tu kaka, mechi ya finali kuchukua mzigo wetu.
Mechi moja. Kwa hiyo mshaingia finali.
Kaka, sisi tuko finali. Sisi ndio timu ambayo tunaiwakilisha Zanzibar always kwenye michuano mikubwa kama hii, na tunaenda kufanya hilo.
Maneno
Hata rais wetu wa Zanzibar nadhani huko alipo sasa hivi anakuwa proud kuona ligi yangu ya Zanzibar yenye timu 16, timu 4 ambazo zimeshiriki kwenye michuano, timu tatu zote zimetoka hapa kwa aibu, zikiwa hata shot on target hazina. Lakini kuna the pride of Zanzibar ambayo inanifurahisha kwenye michuano. Kwa hiyo nadhani hata huu mzigo ukiachana na mzigo ambao umewekwa 150, hata rais wetu nadhani tukichukua kombe naye kuna mzigo atatupongeza vijana, atasema mmenifurahisha vijana, hebu chukua nao mzigo muende nao.
mmeibeba Zanzibar mabegani.
Of course tumeifurahisha mpaka hivi sasa nakwambia watu wote walikuwa hawaamini kama Mlandege inaweza kuqualify kuingia semi final, lakini tumewashangaza na kesho tunaenda kuwashangaza tena. Kuna jambo kubwa kesho litatokea hapa. Kesho wamezoea kifungo nasema nani afai, nani anatuhujumu, si nani anatuhujumu. Kesho wataenda kuhujumiana tena hapa.
Kuna kelele tena kesho.
Zinatokea inshallah. Tuombe tu hai.
Zile kelele zao zile mala.
Brother, tuombe tu hai. Kesho hapa atafukuzwa mtu, alimpiga mtu Mkapa, kesho atapigwa mwingine hapa, tukiwafunga atapigwa mwingine kesho hapa.
Kwa hiyo Mlandege mnaenda kusababisha mtu apigwe.
Tunaenda kusababisha vurugu kubwa kesho ndani ya kikao cha kamati, kikao cha bodi na ndani kabisa ya taasisi. Kesho kuna mvutano mkubwa utatokea. Baada ya game hapo utakuja kuniambia. Imaki.
Hiyo
Imaki baada ya game kuna jambo litatokea hapa. Mtakuja kuniambia.
inshallah tukutane kesho.
Hamna shida, shukran.